Il a dit, je ne te délaisserai point. Je serai avec toi jusqu'à la fin des temps.
Yes, shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana.
Comme
Ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena tumepewa kibali na neema cha kuweza kuzungumza tena.
Et ma provision de plus à 10 mois à ta veillée, il n'y avait jamais
Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom, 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 shalom. Happy to see you here and God bless you. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Popote pale ulipo, nimefurahi kuonana na wewe hapa majira haya na wakati kama huu. Mungu akubariki sana. Sitapoteza muda wako sana, dakika chache tu zinanitosha kuzungumza na wewe na kujifunza kitu fulani. Kuna mara nyingi sasa ninatamani kila kitu ambacho Roho anakuwa anazungumza na mimi nikireveal kwako immediately, kwa sababu nimekuja kugundua kwa kadri nitakavyoendelea kukiweka au kukaa nacho ninasahau. Wanadamu tuna kawaida ya kusahau. Kwa hiyo ninajitahidi sana tangu jana kitu chochote kile ambacho nasikia Roho akinifunulia au akizungumza na mimi immediately nitashare na wewe na nafikiri pia kinaweza kikakusaidia. Na ikumbukwe kwamba kama Roho ataendelea kuzungumza na sisi juu ya mambo fulani au vitu fulani, ni kwa sababu aidha kuna vitu anataka kutukumbusha, pengine tumejisahau, anataka kumuonya mtu fulani, kuna kitu kinataka kutokea, kwa hiyo au kuna mtu amekata tamaa, labda hilo neno linakuja ili kumjenga au kumtia imani tena. Kwa hiyo mara nyingi Roho ataendelea kuzungumza. Na ikumbukwe pia jambo hili, mara zote huwa tunamtafuta Mungu. Sisahau jambo hilo. Kazi yetu ni kumtafuta Mungu, na njia pekee ya kumtafuta Mungu ni kupitia Yesu Kristo. Hakuna mtu anaweza akaenda kwa Baba bila kupitia Mwana. Kwa hiyo tunamtafuta Mungu kupitia Kristo, na kupitia Kristo tunapata Roho, ambayo kazi ya Roho Mtakatifu huwa anasema siku zote ni kutufunulia mafumbo na siri za Mungu, mafumbo na siri za kimungu. Revelation, mafunuo yote, vitu vyote vilivyofichwa huwa vinakuwa revealed kwetu through au by Holy Spirit, ambayo ndiyo kazi yake. Na kwa hiyo chochote kitakachofunuliwa kwangu nitakileta kwako ili kikusaidie. Yes, nataka nizungumze tena kidogo juu ya season. Jana pia nilifanikiwa kuzungumza juu ya season na nikakwambia kwamba wakati mwingine hali yako ya kiroho, kuna uwezekano ulikuwa unaota ndoto fulani, ulikuwa una uwezo wa kupata breakthrough kwa mambo hayo ya kiroho, alafu baadaye ikapotea kabisa. Ulikuwa unaenda kanisani ikapotea kabisa, hivyo vitu vya kiroho vikapotea kabisa. Nikakwambia ni kwa sababu Mungu ana kawaida ya kuclose chapter moja, ana kawaida ya kuclose season moja ili aweze kukupeleka tena season nyingine. Niseme hivi kwa lile la jana nililolizungumza ili kulikazia msumari, kwa sababu leo tena nitazungumza juu ya season. Jana nilisema tuachane hata na yale mambo ya kiroho. Jana nilisema kwamba wakati mwingine ugumu wa maisha unaouona leo ni ishara tosha kwamba season fulani, kuna season fulani ambayo Mungu ameifunga kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuona ugumu wa maisha ni kwamba hakuna provision tena kwenye hiyo season. Kwa hiyo kitakachokusaidia ni kupiga juhudi zaidi kumtafuta Mungu ili akupeleke kwenye season hiyo. Ningekuwa na watumishi ningewaambia hivi. Wakati mwingine watumishi kwenye lile la jana kwanza, wakati mwingine watumishi wanaweza wakawa na breakthrough sana mwanzoni mwa huduma zao, lakini baadaye mambo yakawa magumu sana. Mambo yakawa magumu sana. Ni kwa sababu hiyo season Mungu alishaifunga. Akishaifunga anachokifanya ni anakusubiri sasa uende viwango vingine ili uweze kwenda season nyingine tena. Kwa wakati hata kwa maisha ya kawaida tu ya mtu yana apply. Wakati mwingine ugumu wa maisha unaouona kwako ni kwa sababu hiyo season Mungu ameshaifunga, inakuwa closed spiritual. Na as long as season inakuwa closed spiritual, Hakuna namna unaweza ukawa na provision, kukawa na kitu unachokipata. Kwa hiyo unachopaswa ni kumtafuta huyo mtu aliyefunga hiyo season kwa bidii ili akupeleke season nyingine. Okay. Baada ya kusema hili, watu wa Mungu, kumbuka tuna spiritual season na tuna physical season. Tuko na spiritual season na tuna physical season. By the way, mara nyingi spiritual season ndizo zitakazoamua physical season iweje. Majira ya kiroho ndiyo yatakayoamua majira ya mwilini yaweje. Ikumbukwe kama tuna majira ya kiroho na tuna majira ya mwilini, majira ya kiroho huwa yana vipindi vyake. Ndio maana kwenye Mhubiri 3 anasema kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Majira ya kiroho yana wakati wake wa kutokea au wa kufanya kazi hapa duniani. Maandiko, kumbuka, kwenye Mhubiri anatuambia kila jambo na wakati wake. Kama kila jambo na wakati wake, jambo linalozungumziwa hapo ni ile season ya kiroho. Wakati ni wa mwilini. Wakati ni wa mwilini. Jambo ni la kiroho kwa sababu ni season ya kiroho, wakati ni wa mwilini. Kumbuka nimesema pamoja na kwamba majira tuna ya kiroho, pamoja na kwamba tuna majira ya kiroho na tuna majira ya mwilini, yale majira ya kiroho yatategemea sana nyakati fulani za mwilini. Kwa hiyo kile kinachoendelea kwenye majira yako ya mwilini sasa ndicho kitakachokuwa kinaendelea kwenye majira yako ya kiroho. If you are following, say amen. Na kama kuna point yote utaipata basi unaweza ukaiweka kwenye comment. Kama if you are following, please say amen. Okay. Kama tuna spiritual season na tuna physical season, ieleweke jambo hili pia watu wa Mungu. I am going somewhere with this. Ieleweke hivi watu wa Mungu. Kumbuka tuna spiritual season na tuna physical season. Spiritual ni kwa sababu ni ya kiroho. Na hapo kwenye tuna spiritual season na tuna physical season, tuna ulimwengu wa roho pia na tuna ulimwengu wa damu na nyama. Tuna ulimwengu wa roho na tuna ulimwengu wa damu na nyama. Ulimwengu wa roho hauoperate kwa muda. Wenyewe sio ulimwengu wa muda. Japokuwa unauhitaji sana muda wa ulimwengu wa damu na nyama ili uweze kufanya kazi yake. Kama umenipata sema amen. Nimesema tuna kitu kinachoitwa ulimwengu wa roho na tuna kitu kinachoitwa pia ulimwengu wa damu na nyama. Ulimwengu wa damu na nyama wenyewe ni ulimwengu wa muda, japokuwa ulimwengu wa roho sio ulimwengu wa muda. Pamoja na kwamba ulimwengu wa roho sio ulimwengu wa muda, ulimwengu wa roho unahitaji sana muda wa ulimwengu wa damu na nyama ili kuweza kufanya makusudi yake au kazi zake. Na ndiyo maana nafikiri kwenye semina ya Dar es Salaam au Mwanza juzi niliwaambia hivi, hata shetani anapokuja kwa watu, kumbuka shetani ni roho. Kwa watu kishasema ni roho, ile iko kwenye ulimwengu wa roho. Anapokuja kwa watu haji muda ni muda tu. Maandiko anasema muda watu walipolala. Kwa hiyo kuna muda wa kimwili unaohitajika. Kuna muda wa kimwili unaohitajika ili shetani aweze kufanya kazi zake. Ndiyo maana ulimwengu wa roho unahitaji muda wa hapa duniani ili kuweza kufanya kazi zake za kiroho hapa duniani. If that is the case, kama hivyo ndivyo ilivyo watu wa Mungu, tuna watu wengi wanaoishi hapa duniani leo, aidha wakiwa kwenye position fulani, wakiwa kwenye vyeo fulani, wakiwa wanafanya kazi fulani, wakiwa wanafanya biashara fulani, wakiwa wanafanya vitu fulani, wanaishi kwenye hayo matukio wanaishi kwenye hayo maeneo kana kwamba ni maeneo ambayo ni permanent. Sorry. Watu hao wanaishi kwenye hayo maeneo kana kwamba hayo maeneo ni permanent. Permanent, what does it mean? It means watu wengi wanafikiri either vitu walivyonavyo leo ni vya permanent. Wasielewe kwamba unaweza ukawa na kazi leo, usifikiri kwamba utakuwa na kazi hiyo miaka yako yote. If you are following, say amen. Unaweza ukawa na kazi leo, usifikiri kwamba utakuwa na kazi hiyo siku zote. Unaweza ukawa kwenye ndoa leo, usifikiri kwamba miaka yako yote utakaa kwenye hiyo ndoa. Unaweza ukawa na ugonjwa leo, usifikiri ya kwamba huo ugonjwa utakaa na wewe miaka yote. Kuna uwezekano ikawa kabisa uko kwenye cheo fulani sasa hivi, ni unajidanganya pale ambapo utafikiri kwamba utakaa kwenye cheo hicho miaka yote. Even sisi tunaoishi hapa duniani ni for a moment. Kuna majira, kuna kipindi chake. That's what I call it a physical season. That is what I call it physical season. Physical season ni vile vipindi ambavyo umepewa kuishi duniani au kukaa duniani au kupatwa na hali fulani ukiwa hapa duniani. Those moments are sio permanent. Ni ya kupita, ni majira ya kupita. Ni makosa makubwa sana. Haijalishi unapita kwenye raha, haijalishi unapita kwenye maumivu leo, haijalishi uko kwenye mahusiano mazuri kiasi gani, haijalishi una kazi nzuri kiasi gani, haijalishi wewe ni manager mkubwa kiasi gani, haijalishi ni ugonjwa gani unakusumbua, haijalishi ni nini unafanya hapa duniani. Ni makosa makubwa sana kufikiri kwamba hivyo vitu unavyovifanya ukiwa hapa duniani ni permanent. No, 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 no. That is a season. That is a season. We are in a seasonal. Tuko kwenye season. Tuko kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa muda. Huo muda wa ulimwengu ndio mimi ninaouita ni physical season. Huo ulimwengu wa muda ndio mimi ninaouita ni physical season. That's why watu wa Mungu, ni makosa makubwa sana kama utakuwa hapa duniani ukajenga imani yako juu ya kitu chochote kile unachokipitia au unachokifanya. Kwa mfano, ninaweza nikawa mimi ni rais leo wa Tanzania. Ni makosa makubwa sana kama nitaijenga imani yangu kwenye ile position ya urais. Kwa nini? Hilo ni season. Ni makosa makubwa sana kama nitakuwa ninafanya biashara, hata kama biashara hiyo inalipa kiasi gani, hata kama biashara hiyo inalipa kiasi gani, ni makosa makubwa sana kujenga imani yangu, msingi wangu wa imani ukawa chini ya ile biashara. Kwa nini? Kila kitu kinaweza kikabadilika wakati wowote ule, as long as uko hapa duniani. That what I call it a physical season. Watu wengi kwa kufanya makosa wameziangalia hali zao wanazozipitia sasa wakiwa hapa duniani na kuziconvert, kuzijengea imani kwamba this is a permanent situation. No, as long as bado uko kwenye ulimwengu wa sasa, uko kwenye dunia. Jina lingine la hii dunia, jina lingine la hii dunia ni muda. Umesikia kitu nilichokizungumza? Jina lingine la huu muda ni muda. La hii dunia ni muda. Jina lingine unaloweza ukaita hayo matatizo unayoyaona kwenye maisha yako, kwa sababu uko kwenye dunia, jina lingine unaweza ukaita ni muda. It is a season. It is a season. It is a season. It is a season. That's why mara nyingi huwa tunasema hakuna permanent. Hakuna vipindi ambavyo ni permanent. Watu wa Mungu, ni makosa makubwa sana kufanya permanent decision kwenye season unazopita. Ni makosa makubwa sana kufanya permanent decision kwenye season ambazo unapita. That's why unaweza ukakutana na mtu yuko kwenye mahusiano yamemuumiza sana. Yuko kwenye mahusiano yaliyomuumiza sana. Amekaa kwenye mahusiano miaka na miaka, yale mahusiano yakamuumiza. Alafu akasema kama mahusiano ni hivi, sitaolewa tena, sitaoa tena, sitaingia tena kwenye ndoa. Umefanya permanent decision ukiwa duniani, wakati hata dunia yenyewe ni ya kupita. Tunapita. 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 Nimesema jina lingine la hii dunia ni muda. It is a very big mistake pale ambapo Utafanya permanent decision kwenye dunia ambayo yenyewe ni muda. God bless you. Nimefikiri nijaribu kushare tena wewe hili, nijaribu kushare tena na wewe hili jambo likusaidie sehemu moja au nyingine. Mungu akubariki sana. Kama umejifunza, type nimejifunza, Roho Mtakatifu asante. Comment nimejifunza, Roho Mtakatifu asante. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Kama umejifunza sema amen. Kama umejifunza mtu mmoja mwambie Roho Mtakatifu asante. God bless you, God bless you. Ni kitu ambacho nimesikia Roho akinisemesha mchana wa leo, nikasema then ngoja nije nishare tena na wewe, kinaweza kikakusaidia kitu. Mungu akubariki sana. Kama umejifunza kitu, ninaweza nikakuona kwenye comment hapo. Kama umejifunza kitu, ninaweza nikakuona kwenye comment hapo. God bless you, God bless you. God bless you, God bless you. Kama kuna kitu umegain, kuna kitu umejifunza, ninaweza nikakuona kwenye comment hapo. God bless you, God bless you, God bless you. Shose, Mungu akubariki sana. Ovida, nimejifunza. God bless you, Ovida. Yes, mara zote natamani ujifunze. Kumbuka matatizo mengi watu wanaoyapitia leo ni kutokana na ukosefu wa knowledge, maarifa. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Nimejifunza na Ali, Mungu akubariki sana. Kama umejifunza kitu unaweza ukacomment hapo. Yes, God bless you, God bless you, God bless you everyone. Unaweza pia ukashare na mwingine akajifunza tena na yeye. Unaweza pia uka tag somebody na yeye akajifunza pia kitu. Okay, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe hapa mpaka wakati mwingine tena. Kumbuka nilisema kuna program ninaiandaa, nitakuja nayo hivi karibuni. Yumkini tunaweza tukawa na maombi pia, yale ya midnight prayer. Nitakuambia kama nikiona ninapata muda wa kutosha, lakini natamani kwa kipindi fulani tuwe tu na maombi. Kwa nitakupa jibu hapa. Nitakupa jibu hapa. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine tena. Shalom.